Moja ya tatizo linalotusibu hasa katika elimu yetu ya msingi, mzigo wa masomo ni mkubwa sana. Haiwezekani mtoto wa shule ya msingi anasomeshwa masomo zaidi ya 9. Matokeo yake anabeba begi lenye vitabu, madaftari, utafikiri anakwenda kwenye mafunzo ya kijeshi. Halikubaliki. Napendekeza hapa kwamba umefika wakati tupunguze idadi ya masomo. Mimi kwa maoni yangu, wanafunzi wa shule za msingi wanahitaji masomo matano, nitayataja. Kiingereza wafundishwe vizuri, Kiswahili wafundishwe vizuri, sayansi wafundishwe vizuri, mathematics au hisabati wafundishwe vizuri. Na la tano, dini na maadili. Kama ni Mkristo, dini ya Ukristo na maadili. Kama ni Uislamu, dini ya Uislamu na maadili. Wanapofika darasa la 5 na la 6, tuwaongezee somo moja, programming, ili waendane na mabadiliko ya dunia. Napendekeza masomo kama jiografia, historia, civic. Hakuna haja kufundisha kwenye shule ya msingi, yasubiri mpaka wanafunzi wafike kidato cha kwanza. Kwa nini? Mtaalamu mmoja wa saikolojia anaitwa Jean Piaget alisema mtoto anapofikia umri wa miaka 13, ambao ni muda wa kuanza darasa la form 1, ndipo ana uwezo huyo wa kumudu masomo mengi. Tusimpe masomo mengi anapokuwa shule ya msingi. Ndio sababu ya kupendekeza hivyo. Ushauri wangu wa tatu, Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya sana uteuzi wa masomo ya ubobezi au kwa Kiingereza specialization, hapa Tanzania tunachelewa sana kuanza. Uchaguzi wa masomo unaanza kidato cha 5 na kidato cha 6. Kwa bahati mbaya, muhtasari wa masomo ya kidato cha 5 na 6 ni mpana sana, una mambo mengi. Walimu wanalazimika kufundisha haraka, wala hakuna kitu chochote ya kujifunza kwa sababu wanafundisha haraka ili wamalize syllabus. Mimi nafikiri jambo hili halikubaliki. Ushauri wangu ni nini? Ushauri wangu, masomo ya ubobezi yaanze kidato cha 4, ili walimu wapate muda wa kutosha wa kufundisha vizuri, ili wanafunzi wajifunze vizuri. Weledi wa mwanafunzi yoyote duniani haupimwi kwa kusoma mambo mengi, ndugu zangu, unapimwa kwa kujifunza mambo machache, kwa kusoma mambo machache na kujifunza mambo mengi. Kwa Kiingereza, study less, learn more.
ST Bongo, nyumbani kwanza.